Zikiwa ni tetesi za usajili zinaendelea bado kushika hatamu, especially katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga, wameonyesha kuhusishwa na baadhi ya kutaka kusajili baadhi ya wachezaji nyota kutoka katika ardhi ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Hii hapa ni Dream Online TV Sport Lady, naendelea kuhakikisha basi naendelea kukuletea habari zote kali zikiwa za nje lakini pia ndani ya Tanzania. Kama ambavyo tunajua, Simba Sport Club ina mpango wa kufumua kabisa safu ya ulinzi, ambapo ninachozungumzia hapa ni kutokea kwa mabeki tofauti tofauti ambao wapo ndani ya Msimbazi. Katika eneo la ulinzi wana mpango wa kulifumua, na wakilifumua wana mpango wa kujenga upya eneo hilo la ulinzi, ambapo Joshi Abongo Onyango, beki mwenye muonekano wa kipekee ndani ya uwanja, inaelezwa kuwa ameingia kwenye hesabu za mabosi wa Simba Sport Club ambao wanahitajika kuboresha kikosi chao. Onyango ambaye inaelezwa kuwa ameletwa duniani Januari 31 mwaka 1993, ana umri wa miaka 27, licha ya kuonekana ni mwenye umbo kubwa na muonekano kama mzee fulani hivi. Beki huyo anatajwa kuwa bora muda wote wakati anakipiga ndani ya shule ya sekondari ya Shamberere mwaka 2010 kwenye mashindano ya Kagame. Kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Gor Mahia akiwa na uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza. Pia anakipiga kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, ambapo amecheza jumla ya mechi 5 mpaka sasa hivi. Of course muonekano wake kama ambavyo unamwona hapa katika picha, basi ameonekana kuwa na umri mkubwa sana. And by the way, umri wake huo ameonekana kuwa na umbo kubwa tofauti na umri. Umri unaonekana kuwa mdogo tofauti, yani ukimwangalia unaweza kusema kwamba ni mtu mwenye miaka 38 hivyo, lakini inasemekana kwamba amezaliwa 93 na ana miaka 27 mpaka sasa hivi. Ukweli anaofahamu peke yake. Mimi nipende tu kukwambia unachotakiwa tu basi ni kuendelea kutufuatilia ili kujua kwamba katika safu hiyo ya ulinzi watafumuliwa kina nani, wataongezwa kina nani. Mpaka sasa hivi basi ndo hivyo, Joashi Obongo Onyango ndo kama hivyo ametajwa ndani ya kikosi hicho maridhawa kabisa cha Msimbazi akitokea Gor Mahia. Kwa hivyo Simba kama watafanikisha hilo basi watailiza Gor Mahia kwa kuwa ni beki tegemeo ndani ya kikosi cha Gor Mahia. Huwezi ukamkosa katika kikosi cha kwanza kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tuendelee kujikinga na corona kwa kuwa bado wagonjwa wanaendelea kuongezeka ndani ya Tanzania, ambapo pia imethibitishwa wagonjwa 30 mpaka sasa hivi Tanzania wameongezeka mpaka ilipofika Aprili 21, na idadi ni 284 mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ukiangalia basi idadi ni kubwa na bado maombezi ya taifa yanaendelea siku hii hapa ya leo, na yapo live katika runinga tofauti tofauti. Kwa hivyo tuendelee kuomba kwa pamoja basi kwa ajili ya janga hili ni zito, na naamini basi kwa namna moja ama nyingine janga hili linaepukika. Tujitahidi kujikinga na tuendelee tu kumuomba Mwenyezi Mungu, tumkabidhi, na tunaamini kwamba yeye ndiye anaweza kumaliza ili. Mimi nikwambie tuendelee kutufuatilia popote pale ambapo unaisikiliza Dream Online TV, utaendelea kuhabarika na kupata update tofauti tofauti za kimichezo, lakini pia update kuhusiana na janga zima hili hapa la corona tutakusogezea hapa hapa ndani ya Public Media. Nikushukuru na nipende tu kukuambia una nafasi na una mchango. Acha maoni yako hapo chini kwenye comment section, utuambie ni nini hasa basi unakijua kuhusiana na usajili na ni vipi kwamba Onyango akitua ndani ya Msimbazi itakuwaje? Unadhani ni chaguo sahihi kwa Simba Sport Club ama pia utakuwa na feli? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Bonyeza button nyekundu hapo chini kuhakikisha basi unaendelea kuwa mwanafamilia. Usisahau tu kubonyeza button ya kengele.